Fanyia katiba mageuzi, akiwataka Wakenya kuunga mkono ripoti ya BBI. Rais Kenyatta katika hotuba yake kwa taifa anasisitiza kwamba ripoti hii ndiyo suluhu kwa machafuko na migogoro inayoshuhudiwa kila baada ya uchaguzi. Kwa mara nyingine, Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa ni wakati mwafaka kuifanyia katiba mageuzi kupitia ripoti ya BBI, akiwataka Wakenya kuiunga mkono ripoti hiyo. Akihutubia taifa kwa mara ya saba, Rais anasema ripoti hiyo ina manufaa zaidi kwa Wakenya, haswa kuhakikisha kuwa inamaliza migogoro inayoshuhudiwa kila baada ya uchaguzi.
The report extensively evaluates our national challenges and makes robust and comprehensive practical recommendations to address them. Indeed, as we progress to the next phase of this, I urge all Kenyans to constructively consider the recommendations therein. More importantly, let us continue to address ourselves to these issues with a view to effecting far-reaching changes that will address the perennial challenges that we have faced as a nation, the challenges of negative ethnicity, inclusion, equitable development, and indeed our fight against corruption.
Akionekana kujibu matarajio ya wengi, haswa wabunge waliotarajia kuwa ataliangazia suala la BBI, Rais amesema kuwa ripoti hii itasuluhisha matatizo ya Wakenya na haswa siku za usoni, akisisitiza umuhimu wa kuwaleta Wakenya pamoja.
This, fellow Kenyans, is what our future looks like. A Kenya where no one will ascend to a high public office on account of their tribe. A Kenya where no capable person will wallow in poverty because of poor governance. A Kenya where our potential as a people will be exploited for the greatness of our nation. A Kenya where we will all share equitably in this prosperity of our nation. I believe our future is bright. I believe the future is beckoning us. The future is here for us to take. Indeed, a future where truly justice will be our shield and defender.
Kadhalika, Rais ameomba uongozi wa bunge kufanikisha ajenda za serikali ya Jubilee na zaidi kusuluhisha ubabe wa uongozi unaoshuhudiwa mara kwa mara kama njia mojawapo ya kuhakikisha ufanisi wa ajenda za serikali.
I challenge the leadership of our two houses of parliament to strive as much as possible, please, to resolve issues of concern by consensus building. As worldwide experience shows, there is always some level of jostling to be expected between the two chambers of national legislatures, and that happens everywhere around the world. This happens as they each seek to better exercise their institutional mandates.
Tayari Rais akiwa ameweka wazi madhumuni yake kuhusiana na ripoti ya BBI, sasa itakuwa ikichapishwa wakati wowote kama mswada ili kupisha njia zoezi la ukusanyaji wa saini milioni 1 kabla ya kura ya maoni mwaka ujao.
Asanteni sana.
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.